Mfahamu Isabel Dos Santos ambaye alizaliwa Aprili tarehe 20 mwaka 1973 huko Baku, Azerbaijan. Inaaminika kuwa mwanamke huyu ni tajiri barani Afrika, huku akishikilia nafasi ya 8 katika orodha ya matajiri Afrika. Hii ni kulingana na jarida la Forbes. Ni binti wa rais wa zamani Jose Eduardo Dos Santos, ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola 200. Alisomea katika chuo cha ufundi kijulikanacho kama Kings mjini London. Hapo ndipo alipopatana na mchumba wake kutokea Kongo, ambaye pia anaaminika kuwa mtoto wa milionea kutoka Kinshasa. Mnamo mwaka 1990 alihamia katika mji wa Luanda kufanya kazi. Alifanya kazi kama mhandisi mkuu huku akionyesha umahiri mkubwa katika kazi hiyo. Akazidi kupanda vyeo na kufanikiwa. BBC ilimtaja Isabel Dos Santos kama mmoja wa wanawake kwenye ushawishi mkubwa duniani. Umaarufu wake ulizidi kuongezeka katika kuiendeleza Afrika. Ana hisa nyingi katika kampuni nyingi duniani. Mnamo mwaka wa 2016, Isabel Dos Santos aliteuliwa na baba yake kama mkuu wa kampuni ya taifa ya Angola. Lakini baada tu ya rais mpya kuingia madarakani, alitengua uteuzi wake. Ni hivi majuzi tu mahakama iliamuru benki za binti huyu kufungwa na kuchunguzwa kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha. Umefahamu Isabel Dos Santos. Usisahau kusubscribe. Asante.